Mambo, karibu kwenye YouTube channel yetu ya It's Time, sehemu ambayo utajipatia taarifa muhimu ambazo zitakupatia fursa maishani zitazokusaidia. Pia ni sehemu ambayo utajifunza vitu mbalimbali ambavyo wewe vitaongeza tija au ziada katika maisha yako. Leo sasa tunaenda kuangalia hii nafasi ya Green Card Lottery ambayo nchi ya Marekani wanaitoa kwa ajili ya nchi zingine ambazo wanatamani kupata nafasi ya kupata uraia Marekani.
Zimebaki siku 3 tu na wala hujachelewa, kwani unaweza ukaapply leo na bado ukawa mshindi. Kwa hiyo naomba uchangamkie hii fursa wala usiache. Chukua kompyuta yako hapo ulipo, kwani ndio kifaa kizuri cha kutumia. Simu pia unaweza ukatumia, lakini simu kidogo inaweza ikakusumbua.
Sifa ya kwanza ni bara. Mabara ambayo yanatakiwa kushiriki katika Green Card Lottery ni North American, South American, Africa, Europe, Asia na Australia. Ila zingatie pia kwenye bara la Afrika kuna baadhi ya nchi ambazo ziko kwa mwaka huu zitashiriki na ambazo pia hazitoshiriki. Ukiangalia hapo chini, nchi zote zinaweza kushiriki kujiunga na Green Card Lottery isipokuwa mwaka huu Nigeria imeondolewa kwenye tendo la kushiriki Green Card Lottery. Sifa ya pili ni elimu. Inatakiwa na elimu ya juu, elimu ya sekondari. Kisheria Marekani, elimu ya juu inaanza kuhesabika kuanzia miaka 12. Yaani kwa mfano hapa Tanzania unahesabu kuanzia uanze kusoma darasa la kwanza hadi form 4 ama form 6. Sifa ya tatu, kazi. Ili uweze kushiriki Green Card Lottery, lazima uwe na uzoefu kazini zaidi ya miaka 2 mpaka 5. Ili kuangalia zaidi kuhusu kazi yako, kuna link hiyo hapo chini. Fungua hiyo link, nenda moja kwa moja kwenye Occupation Quick Search, ingiza kazi yako, kisha utakuletea mtiririko wa mifano ambayo inaelezea zaidi kuhusu kazi yako. Sifa ya nne ni umri. Green Card Lottery haizingatii sana umri wako, ila kutokana na kigezo tulichokiongelea hapo juu cha elimu na kazi, itaonyesha kabisa kuwa mshiriki yuko chini ya umri wa miaka 18. Kipengele cha tano ni passport. Hiki ni kipengele ambacho hakiwepo mwaka jana, ila sababu ya wao kupelekea kuunga hichi kipengele ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya ulaghai na udanganyifu. Utakuta mtu anatumia jina la mtu ku apply Green Card Lottery na akishinda inabidi atumie njia za udanganyifu ili kupata taarifa zake zingine. Utakuta huyo mtu labda ni chini ya umri miaka 18 au ni mtu ambaye amefanya kazi lakini hana zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo inabidi atumie jina la mtu na taarifa za mtu ambazo zinapelekea udanganyifu. Na hilo ni swala ambalo limejiinua sana, wakaamua kuweka swala la passport. Yaani kwamba kwenye ile fomu ukienda lazima uweke namba yako ya passport. Na haya ni mabadiliko ambayo ni mazuri kwa upande wa watu wenye passport, kwa sababu mwaka jana milioni 5 kama milioni 6 wali apply Green Card Lottery. Na walivyo apply Green Card Lottery ilipelekea watu wengi kukosa, kwa sababu kama watu ni wengi hata fursa ile ya kupata inakuwa ni ndogo. Ila sasa mwaka huu imekuwa kama hatua ya kipekee, yani fursa ya kipekee ambayo inamfanya wewe mtu kwanza ikusukume ku apply kama una passport, na pia inakupa moyo kwamba katika mchezo na bahati nasibu nitaenda kushinda. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya haraka, mwaka jana walio apply ni watu milioni 5 mpaka milioni 6. Kwa mahesabu ya haraka hapo ukute nusu wana passport, nusu hawana passport. Inaonyesha kwamba kama ilikuwa ni watu milioni 6 mwaka jana, it means kwamba watu wanaweza kuapply mwaka huu labda ni milioni 3. Na kama ndani ya milioni 3 na wewe una passport yako, it means kwamba ni rahisi wewe jina lako kubahatika. Vitu vingine ambavyo ningependa kuongezea ni swala la ndoa. Watu wengi watakuwa wanajiuliza, sasa kama mimi nimeoa nataka kuapply na mke wangu tu apply pamoja. No, hautakiwi kuapply wewe na mwenzi wako. Green Card Lottery inamhesabu mtu yeye pekee.
Kwa mfano umeoa, unaweza ukaapply ukiwa na passport na vigezo vyote ni ambavyo vimementionwa hapo juu, na kama mke wako pia anaweza akaapply. Kwa wote mnaweza mkaapply Green Card Lottery, maana huwezi jua nani anaweza kushinda katikati yenu. Akitokea nafasi kwamba mke wako ameshinda na kama taarifa zako hazikuwa amezijumlisha wakati wa apply, maanake nao unapata nafasi ya kuwa na uraia wa Marekani. Ila kama hajakushirikisha katika taarifa, maanake hautopata na yeye peke yake ndo atakuwa raia wa Marekani. Kingine, watu wamekuwa na wasiwasi sana wa kuapply green card. Ndugu rafiki, usijidanganye. Green Card Lottery haiangalii kama unajua Kizungu ama hauhitaji wewe uandike Kizungu. Green Card Lottery haijalishi kwamba umesha kuishi Marekani, una ndugu Marekani ama umesoma Marekani. Green Lottery itafuatilia hizo sifa kuu tano ambazo nimeshiriki nawe. Kingine, usisahau kusubscribe hapo chini, maana nitaenda kushare hatua za kufata ili kujiunga na Green Card Lottery. Tumia fursa, kwani wakati ndo sasa. Asante.